Mtazamaji wa Truth Media, baada ya kumalizana na ndugu yangu Mnandi JR, sasa hivi nipo na Mwarabu wa Simba Sports Club kutokea hapa maeneo ya Mwembe Yanga. Nikukumbushe kuwa maduka yetu ya Kwa Mchina Store yanaendelea kukupa ofa kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri pamoja na Pasaka. Jipatie jinsi kali kabisa kwa shilingi 17,000, t-shirt kali kwa 10,000, viatu kwa shilingi 10,000, mashati mazuri kabisa kwa shilingi 10,000, jezi za timu mbalimbali kwa shilingi 10,000. Maduka yetu yanapatikana Mbezi Luis roundabout ya Kinyerezi, karibu na sheli ya Mount Meru, lakini pia tunapatikana Dodoma katika stendi kuu ya mabasi ya 88 ndani ya jengo la Dig In Terminal Lodge. Kwa maelezo zaidi piga namba 0753788977. Mwarabu, uko vizuri?
Niambie kaka.
Jana sijakuona bwana KMC Complex pale.
Mwezi huu kidogo mambo yanakuwa mengi bwana.
Ulichungulia nini?
Hamna, sijachungulia wala nini. Kawaida tu.
Simba Queens inatepeta sasa hivi.
Kawaida, kawaida.
Dhaifu hali kwa mtani.
Bado resi za ubingwa ziko pale pale. Mimi
Lakini mtani anakuchakaza msimu huu, umekutana naye mara tatu, amekufunga mara mbili, umemfunga mara moja.
nimempiga sehemu muhimu.
Na akakufunga pia sehemu muhimu.
Hazimsaidii kitu pointi zake hizo. Zimemsaidia nini mpaka sasa hivi?
Ana alama 27 katoka 24 mpaka 27, nafasi ya tatu.
Yuko nafasi ya ngapi? Yuko nafasi ya tatu, unapata nini?
Ndio anasogea sogea anakuja.
Anamfuata nani?
Anakufuata wewe Simba Queens pamoja na JKT.
Anakimbiza upepo. Upepo ukamatwi bwana.
Edna Lema anaonekana kiboko kwa wanaume, benchi limekaa na wanaume wawili, yeye peke yake.
Edna Lema amejitafuta yani, anajaribu kujipata bado. Kwa sababu tulishamfungaga hadi akataka kususa. Kwa hiyo anafanyia kazi mapungufu anakutana nayo. Nimpongeze kwa ushindi jana.
Kuna namna ambavyo unaiona Young Princess imebadilika tofauti na miaka mingine yote.
Imebadilika kiasi lakini bado sio kwa ajili ya kugombania ubingwa. Labda ashike nafasi ya pili.
Tunakumbuka msimu uliopita Simba Queens ni msimu huu ambayo ilituwakilisha kule katika michuano ya CECAFA, haikufanya vizuri, iliweza kutolewa mapema kabisa. Kwa kikosi hiki hiki cha Simba Queens, unaona mfano ikichukua ubingwa inaweza katuwakilisha vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ni process, sio jambo tu la buba. Yaani leo kesho umefuzu ufike robo finali. Hata hizi timu zetu za wanaume tulikuwa tuna struggle sana hata kuingia makundi. Lakini sasa hivi imekuwa as usual kufika robo finali. Kwa hiyo nao pia watajipata, ni process. Kama mtoto akizaliwa atambae, akae, ndo atembee akimbie. Kwa hiyo ni process, swala la process tu. Baadaye ikija budget kubwa ikiwekezwa, wakaleta quality player, wachezaji wa maana, itafika mbali.
Mwarabu, tukiachana na dabi ya wanawake Simba Queens pamoja na Young Princess, tuje kwenye dabi ya Kariakoo ilifunjika tarehe 8. Mpaka leo mengi yanazungumzwa, lakini sasa hivi sakata linaonekana kubwa kubwa zaidi. Watu wanaenda kasi. Tani hakubaliani na maamuzi yaliyotolewa na bodi ya ligi mechi kurudiwa.
Hii mara ngapi anaenda kasi mtani? Kumbukumbu zako.
Kumbuka alienda kesi ya Bernard Morrison, lakini kule alipelekwa na Augustine Okra.
Mamelodi
Mamelodi kule alienda.
walienda nao pia. Walishinda ipi kati ya hizo unazozikumbuka? Kigugumizi.
Amna, hatujasikia majibu.
Ni matumizi mabaya ya rasilimali fedha. Ni bora wangefanya jambo la maana kufuturisha watu kama walivyofanya juzi, au wakagawa misaada kwa mayatima kama desturi yao inavyokuwa, au wangepeleka labda vitendea kazi mahospitali wakasaidia wagonjwa, ingekuwa ni jambo zuri sana. Lakini wanaenda kupoteza hela, hamna wanachoenda kushinda kule. Wanashindwa na wachezaji wao wenyewe wanawasainisha, bwana, hii mikataba miaka miwili, mchezaji anasema huu mwaka mmoja, na wanashindwa. Na wao wana mkataba kabisa unaonyesha miaka miwili, wanaenda wanashindwa sembuse ile ambalo mamlaka ya mpira wametoa taarifa kwamba mechi haipo. Wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe.
Kwa hiyo Mwarabu, kwa hili lililotokea na wao wanasema bodi imevunja kanuni, huoni Young Africans inaenda kushinda kasi?
Wao ndo wanaongoza kwa kuvunja kanuni. Wanaruka mageti, logo twende taratibu, twende.
Lakini wanavunja kanuni ya kuvunja mageti, lakini wanaadhibiwa, wanalipa faini.
Kwa hiyo uko radhi uvunje ili wazibiwe. Na ndio maana kuna maafisa wa polisi maratio wakikamata madereva ambao kila siku wanatembea over speed, wanapigwa cheti 30,000 kila siku, wanalipa 30,000, mwisho wa siku wanawafungia leseni kabisa, wewe usiendeshe gari, kaa nyumbani. Kwa sababu ya kauli hizi hizi kwamba anavunja kanuni ili anajua atalipa faini. Au mambo hakunaga siku hizi. Yeye ndo anaongoza kwa kuvunja kanuni. Kanuni zipi anazisimamia? Na kama yuko sawa tuone ashinde kasi.
Lakini wanalalamika kuwa bodi ya ligi inavunja kanuni. Lakini kwenye barua waliotumiwa yenye vipengele 12 ya bodi ya ligi, mwanzo kabisa barua ya kwanza ilikuwa inasema kuwa Simba Sports Club wamezuiliwa na mabaunsa ambao wanadaiwa kuwa ni wa Young Africans. Lakini kwa barua iliyotumwa juzi yenye vipengele 12 haiainishi hilo. Inaainisha kuwa kuna viashiria vya rushwa vilikuwepo katika dabi ile ya Machi 8, lakini pia kuna uvunjifu wa usalama ungetokea, hatarisha usalama. Lakini hili la mabouncer ambalo linaonekana ndio sababu kubwa kabisa halijatajwa katika ile barua.
Mabaunsa hawawezi kujipeleka eneo la tukio. Yaani huwezi ukaniambia mimi kazi yangu mlinzi alafu niende eneo langu ambalo sio la kazi naenda kulinda nini? Ukishamkuta mlinzi yuko sehemu, ni agizo kapewa, bwana pale kuna kitu moja mbili fulani kakilinde. Wale mabaunsa walipewa maelekezo. Makoma wenye ndoo walipewa maelekezo bwana, makoma wenye ndoo wale walipewa maelekezo bwana, kakaeni pale kuna jambo moja mbili tatu litatokea. Kwa hiyo wao wakiwakataa wale, mwisho wa siku ushahidi upo na video ziko na zile sura zinatambulika. Salumu mimi kuangalia wewe au ukiniona mimi kesho sehemu nyingine, kwa mfano umenikuta Kagera au Geita, uwezo ukanijua mimi huyu ni Simba au Yanga, lazima utanijua huyu sinamjua. Na wale watu sisi tunajuana nao kila siku tunaishi. Yaani mimi nikimuona huyu Yanga namjua, huyu Simba namjua, huyu. Kwa hiyo vile vitu vinajulikana tu wazi. Wakitaka ushahidi tutawaletea hata ushahidi wa katika mikutano yao ile wanaofanya ya chama. Bwana yule bounce wenu si ndio yule pale kwenye mkutano wa chama. Kwa wale watu walifuata maelekezo na maelekezo wameyatimiza, ndio maana mechi ikaahirishwa. Na Simba hajagomea mechi. Simba amefuata maelekezo ya kuahirishwa mechi. Simba hana mamlaka nchi ya kuahirisha mechi. Wala hana nguvu hiyo kwa kusema mimi sipeleki timu uwanjani. Mamlaka ingetoa taarifa, bwana sisi barua yako tumeipokea lakini haina mashiko, wange ignore. Usipopeleka timu uwanjani, timu husika inapewa pointi 3. Kweli Yanga walikuwa wanastahili kudai pointi 3. Lakini wameenda uwanjani hamna referee, hamna match commissioner, hamna sijui, yani hamna chochote zaidi yao na mashabiki wao.
Lakini walieskortiwa na askari.
Askari kwa escort si ndio askari waliotumika kutuzuia sisi tusiingie? Au kuiona ile clip gari ya polisi imekaa mbele? Askari kwa escort ni askari hao waliotumika sisi tusiingie. Nikuambie kitu kimoja ambacho unakijua lakini unapepesa macho. Katika nchi hii ukizaliwa tu nchi hii utakuwa pande hizi mbili, kama sio Simba au Yanga. Mmoja wapo utakuwa. Hata hao maskari nao wana moyo. Hao maskari wapo Simba, wapo Yanga. Viongozi wengine kabisa wanatambulika. Mwigulu Nchemba Yanga, Mheshimiwa Philip Mpango Yanga, sawa. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete Yanga, Majaliwa Simba, Tulia Ackson Simba, naibu spika wa zamani anaitwaje yule?
Naibu spika sasa hivi Zungu. Ndugu yake.
Simba, Simba Ndugai, Simba. Kwa hiyo wamejipambanua. Kwa hiyo hata ukija huku chini ukija huku maskari sijui mwenyekiti wa mtaa, hauwezi ukakosa hilo swala la Usimba na Yanga. As long as wewe ni Mtanzania na umezaliwa Tanzania. Sijui umeelewa vizuri. Hata huyo meneja wa uwanja amekataa, anasema hana taarifa. Ukija kuchunguza kwa ndani kabisa yeye ni Yanga.
Mwarabu, hebu naomba nikuulize kidogo hapa. Ya bodi ya ligi ilitoa barua ya kughairisha mechi ile. Lakini tunashangaa kuona Young Africans wakati anaenda uwanjani, bodi ya ligi ilitoa barua majira saa 8 na tunashangaa majira yale saa 10, saa 11 wakati Young Africans anaingia uwanjani alikuwa anaongozwa na askari polisi, na pia geti waliopitia ni geti ambalo halihusiki, ambazo funguo zake zinaonekana kuwa ni anakaa nazo viongozi wa uwanja. Ilikuwaje Young Africans walipata wapi funguo za kufungua geti ambalo si sahihi kupitia, wakaenda kupita?
Ndio tusaidiane hapo kujibu kwa pamoja. Yaani wewe mwenyewe umeniuliza swala ambazo mimi mwenyewe majibu sina, nitahitaji kutoka kwako. Kama meneja uwanja siku moja kabla alikuwa hana taarifa kwamba mechi Simba atakuja kufanya mazoezi pale. Lakini siku ya pili mechi imeahirishwa, bado yeye hana taarifa kwamba mechi imeahirishwa. Na watu wanakuja kwenye mechi hawapiti geti kuu, wanapita geti la mashabiki. Hao tunaozungumzia ndio watu wanaosimamia kanuni. Wanasimamia kanuni hadi mechi hawataki kucheza kwa sababu wanasimamia kanuni. Yaani tusizunguke sana, wanatuogopa. Balaa la Elie Mpanzu Volcano so dogo.
Kwa kuna uwezekano kuwa mawasiliano yakufanyika, bodi ya ligi hawakuwasiliana hapa na jeshi la polisi wala meneja wa uwanja.
Hakuna cha mawasiliano. Hakuna cha mawasiliano. Wameshaona balaa la Elie Mpanzu Kibu Dennis, wameshanusa hatari. Kama wana timu kweli, wao wanatuita sisi mai wao. Sasa kuna mtu anamkimbia mai wake. Mtu anamkimbia mai wake.
Mwarabu, kwenye barua Young Africans ambao inasemekana tayari washaipeleka kasi, inaainisha kuwa endapo wakishinda kesi yao wanataka wapewe alama 3. Hii litajenga picha gani kwa Simba Sports Club? Unaona timu yako inaweza kukubali au ndo mgogoro utazidi kuwa mkubwa?
Labda kushinda kwao, labda washinde na njaa. Na ndo kipindi chake, ikiwa watu wanafunga saumu wanashinda na njaa katika kutekeleza ibada. Hilo ndo watakaloweza kushinda, watashinda na njaa. Lakini kushinda kasi haijawahi kutokea mpaka dunia, toka dunia iumbwe na mpaka dunia itaisha. Hawezi kushinda kwa sababu hana viongozi wanaojielewa, hana viongozi wanaoenda kusimamia hivyo vitu. Wanashindwa, yani kesi kibao nimekutajia wameshindwa. Sasa wanaenda kushinda kasi kwa mamlaka, kwa kigezo gani? Hebu nitajie wewe. Mwenye mamlaka kairisha mechi, wewe unaenda kupeleka nini? Yaani anaenda kuwaste pesa, muda, hizo hela angezitumia kufanya vitu vingine. Pengine angeweka hata kifusi pale kwenye dimbwi lao lile, maana kipindi cha masika hiki wangeweka kifusi kidogo paka elevu. Yanga wanaogopa mziki wa Simba safari hii. Simba tumejipata. Na ndio maana ubaya ubwela, sisi ubingwa huu tunauchukua kwa jasho, kwa damu msimu huu.
Kauli Haji Sunday Manara umesikia?
Zile kauli kama za send off, za kitchen party za
Amemvaa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia.
hajaanza leo kumvaa. Ameshagombana na Maulidi Kitenge, ameshagombana na Prince Kishamba, ameshagombana na Bin Kazumari, yani kila mtu, Shaffih Dauda, yani kidogo yeye ana, ukishaona mtu zaidi ya mtu mmoja umegombana, wewe ndo mwenye kasoro, jichunguze. Kwa hiyo lile ni kawaida yake. Kwa hiyo hata kile kikao chake ni kama kitchen party send off, amejifurahisha tu. Sasa rais wa TFF atasumbuliwa na kauli za Haji Manara. Haji Manara nani? Si mjumbe tu au mwanachama au mshabiki wa Yanga?
Ametaka Engineer Hersi Said aitishe mkutano wa dharura wa wanachama waweze kujadili ajenda ni moja tu, hili lililotokea
Hiyo kauli yake ameitoa lini?
juzi. Kaitisha presi siku ya tatu,
Leo na siku ya ngapi? Engineer Hersi kaifuata hiyo kauli yake.
kaitoa yeye maoni yake kama mwanachama.
Sasa unampa maoni mtu aliyokufukuza kazi. Kama ungekuwa una maoni si ungekaa naye ili umshauri vizuri. Wewe ulikuona hauna unachokiongeza kwenye taasisi, ndio maana akakupunguza. Au hujaona kama Engineer Hersi alimkataa mazima bwana, mwanachama tu kama wanachama wengine. Anajipendekeza, anataka ubavu. Labda akaona tetesi Ali Kamwe ataka apigwe bani, yeye ndo ataekwa. Shughuli shamba tana na mvua. Yeye adili tuna media yake na mambo mengine aendelee.
Barua bodi ya ligi waliotoa kwenda kwa Young Africans waliotumia yenye vipengele 12. Mwisho kabisa namaliza kwa kuwatakia heri Young Africans na maandalizi ya mchezo wa dabi ambao utapangiwa tarehe nyingine. Na Young Africans msimamo wao hawana dabi yoyote na Simba Sports Club ambao watacheza msimu huu. Dabi tayari washamalizana. Unaona Young Africans dabi ikipangwa tarehe nyingine, Young Africans atakuja uwanjani?
Asipokuja si Simba bingwa anachukua pointi 3. Asipokuja Simba bingwa anachukua pointi. Yaani mzazi, mimi mzazi nakwambia mwanangu utaenda kusoma shule fulani. Shule unayoitaka wewe siwezi kuafford, school fees yake ni kubwa. Wewe utang'ang'ania kwenda kusoma hiyo shule, anakulipia ada nani? Mamlaka ishakupangia bwana utacheza mechi tarehe fulani. Simba atafuata process zote za mechi, pre-match meeting itakuwepo, wataenda siku ya mechi. Asipokuja muhusika na mechi hiyo, nadhani marefari, mechi kamisha wote watakuwepo. Simba tunachukua ubingwa wa mezani, pengine kwa mara ya kwanza tukapata ubingwa wa mezani.
Ubaya ubwela.
Ndio nimekwambia kwa jasho kwa damu ubingwa. Na huu ubingwa beti yangu iko wazi hadi kesho. Simba msimu ubingwa milioni 1 iko wazi. Milioni 1 iko juu ya ubao. Yoyote anayejiona yeye anajua sana apite mbele.
Milioni 1 iko juu ya ubao.
Na hata kama ana 2000, milioni 1 kwa 2000 sawa tu.
Simba bingwa.
Kwa sababu mimi najua ninachokizungumza. Simba bingwa.
Mwarabu, umechungulia nini?
Hakuna cha kuchungulia. Wao washaanza kujitekenya
Au safari yako ya Tanga ndio imezua matunda haya? Ulipitia Pangani?
siku zote ukishaona kelele, ujue miaka mitatu nyuma sisi Simba tulikuwa tunaenda hadi na TV. Kipindi hicho msemaji wetu yeye Haji Manara. Tunaenda hadi na TV kama VAR yetu. Bwana tunaonewa, angalia hii ilikuwa penalti hii na hivi na hivi. Sawa. Sisi tunachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Wakaja wao, sisi kila siku tunalalamika tunaonewa. Zamu yao umeisha. Hizi resi za vijiti, yani ni kupokezana vijiti.
Ukisikia mtu mmoja anapiga kelele, ujue dawa imemuingia, ubingwa unaenda kwa mwingine.
Dawa imeingia. Ubingwa unaenda kuimba kupokezana. Sasa hivi zamu yetu kuimba.
Na ndio hiki sasa hivi mnaelekea kukabidhiwa maiki.
Ndio maana ubaya ubwela. Yani nani Ahmed Ally alisema milango yote ya fahamu yote mitano itazungumza. Sasa hivi nazungumza karibia 7 sijui 8. Na sio Haji Manara tu atatoka sijui, yani kila mtu.
Hata kama alikuwa alicheza Yanga miaka hiyo, mchezaji wa zamani atakuja atazungumza. Hiyo ndo milango ya fahamu yenyewe. Yaani kila mtu atazungumza sasa hivi. Ubaya ubwela umeingia kwenye damu.
Mwarabu, shukrani sana.
Karibu sana.